Refresh.
Sawa, lakini leo kwenye Refresh tupo na exclusive interview ambayo tumefanya na Rayvanny, moja kati ya wasanii wakubwa kutoka East Africa, Africa generally. Ni miongoni mwa wasanii ambao wanapatikana katika record label ya WCB and ame step in leo kwenye Refresh. Tuna mengi ya kuzungumza naye. Rayvanny ni miongoni mwa wasanii wa kwanza kabisa ambao waliachia wimbo wa kuomboleza na kumwenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli pale tu taarifa za msiba zilivyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Sasa tupo na Rayvanny leo ambaye aliingia studio na kurekodi wimbo wa Kifo kwa ajili ya kumwenzi hayati Magufuli, lakini baadaye akajumuika na wasanii wenzake pale Wanene Studio ambapo walirekodi wimbo wa pamoja, wimbo wa Lala Salama ambao umetoka hivi juzi kati. Na leo tupo na Ray na tulitaka tusikie tu kutoka kwake. Aliweza vipi kujigawa, yani haraka haraka huku akarekodi Kifo, huku akaja akarekodi Lala Salama, kwa sababu wimbo wa Kifo ulitoka mapema asubuhi ambayo tuliamkia tarehe 18. Ilikuwaje hapo?
Nilikuwa nimetoka town usiku na kuja studio ndio nikapata taarifa ya msiba. Sasa kwa kiukweli ilikuwa kuamini kwa muda ule ilikuwa ni ngumu, ndio nikaona hadi zile clip na nini. Unajua binadamu tuko tofauti. Kuna mtu mwingine anaweza express feelings zake katika njia tofauti tofauti. Sasa mimi nikawa na vitu vingi ambavyo nataka kuviongea ambavyo kuviandika tu sehemu nisingeweza, au kuvisema niviseme tu sehemu nisingeweza. Most of the time sisi wasanii vitu vingi tunavipresent katika mashairi, kwa sababu ni kitu ambacho kinabaki kama kumbukumbu, ni ukumbusho, ni kwamba mimi hata leo nisipokuwepo, huu wimbo niliomuimbia hayati Mheshimiwa Rais Magufuli utabaki na kumbukumbu yake inabaki. Kwa nikaja straight studio usiku ule ule. So nikaja nikamuita producer Tron, kama unaona ameingia saizi hapo, nikamuita Tron akaja, nikawaita watu wa Magita, Abisolo na wengine wakaja. Eris Mzafa alikuwepo hapa ana shoot kwa sababu ni hapa hapa ofisini. Kwa nikafanya hapa, tukashoot hapa hapa usiku ule ule. By the time namaliza kufanya around saa saba, saa 8 hivi, nikapigiwa simu pia kwamba kuna wimbo wa wote. Kwa wakati nimemaliza hapa nikawa nimeitwa pia. Yes, amenipigia simu na Diamond kanipigia, tukaenda kufanya Wanene pale. Tukafanya wimbo wa sana wote. Na bado kwa sababu vitu vifanya Mheshimiwa Rais ni vingi, hata kusema anze kuviimba leo huwezi kuvimaliza. Kwa haikuwa nikisema ni challenge kwa sababu vitu viko vingi. Hata wenye wimbo wangu mimi kuna vitu vingi sikuvimaliza pia. Kwa nikafika pale nikafanya pia tena. So kufika asubuhi kwa sababu watu hawakulala, Mzava alichukua zile video na Troni walikuwepo hapa hawakulala. Kufika asubuhi kila kitu kikiwa kipo tayari, kwa ikabidi utoke asubuhi hiyo hiyo.
Kwenye wimbo Lala Salama, kwenye verse yako watu wengi wanasema umewagusa sana. Comment ukisoma, Rayvanny ametugusa sana, Rayvanny ametuliza sana, na pia ina utofauti ikifika kwenye verse yako. Vitu gani labda ulifanya katika verse yako? Kuna utofauti wa beat pale, kuna sauti zinaingiza afu wewe mwenyewe unapandika.
Sikujua ilikuwa vipi sana kuelezea, itakuwa ngumu, lakini ni huzuni ya watu wote. Kwa hiyo nilivyokuwa nasikia ile beat nikawa kuna kitu najisikia kufanya. Kwa nikafanya na nikaimba kile ambacho nilikuwa najisikia kukiimba katika moment hiyo. Kwa ikatokea imekuwa vile. Nafikiri kwa sababu tu ya ile feeling, kitu nachokuwa nakiwaza ndani. Nawaza taarifa nilivyoipata, unaona ni kama giza limeingia. Ile feeling, the way nafikiria ile moment, ndugu atakuwa na feel vipi, marafiki wa karibu watakuwa wanajisikia vipi, viongozi walikuwa wanafanya nao kazi watakuwa wanajisikia vipi, hususan Mheshimiwa Rais saizi Mama Samia pia atakuwa anajisikia vipi, kwa sababu naamini walikuwa close na vitu vingi walikuwa wanavipanga pamoja. Ile kubaki mwenyewe kuona nitafanya, unajua ile feeling sasa, ile vitu vyote ukiviunganisha ndio unaweza kupata kitu kama kile, sababu kila mtu ameimba kwa nafasi yake, kwa the way anavyofeel. Kwa mimi ilikuwa ni hivyo ambavyo nilikuwa nimefeel na nikafanya vile, nikafika kufanya sauti kama zile unaona movie za ki South Africa wanafanya vile, ni sauti tu, ski beat chini, nikafanya hivyo na kuimba kwamba jioni jua limezama, umetangulia, ulale salama, Nasema kila ulosema limetimia, serikali Dodoma imehamia. Lakini sasa mbona ukusubiria ikulu ulioijenga we mwenyewe hujaingia? Kwa ni vitu ambavyo ukiangalia unaona vina make sense. Rais ni kitu ambacho wanasema kwa miaka 70 kama sikosei, kitu ambacho hakikufanyika, yeye aliweza kukitilia mkazo na kikafanyika. Na naweza sema ni baraka za Mwenyezi Mungu unapokuwa una nguvu ya ushawishi, unakisema kitu na kinakuwa, unakifanya na kinakuwa, ni baraka ya Mwenyezi Mungu. Hicho ndio alichokuwa nacho mheshimiwa hayati mheshimiwa. Kwa ile kusema serikali ya Dodoma na ikahamia na ikulu ijengwe ikajengwa. Lakini kinachohuzunisha ni kwamba ile ile ikulu aliyoijenga mwenyewe hata haikukamilika kuisha, mwenyewe akaingia. Sababu naamini ilikuwa ni ndoto yake pia. Kwa ni vitu vingi ambavyo ukivifikiria unavikuta umeviimba katika mashairi, kumuelezea hivi mtu inakuwa ni ngumu.
Jioni jua limezama, umetangulia, ulale salama, kila ulosema limetimia.
Ila ukiachana na hivyo, mwaka jana 2020 katika kampeni ambazo zilikuwa zinaendelea za kumchagua rais wetu, Rayvanny ni miongoni mwa wasanii ambao waliongoza kwa kutoa nyimbo nyingi zaidi za kumsifu na kueleza mema na mazuri ambayo rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyafanya katika nchi yetu ya Tanzania. Na hapa tupo na Rayvanny akizungumzia mchango wa hayati Magufuli katika sanaa ya Tanzania, lakini ilikuwa vipi mpaka Rayvanny uliguswa kiasi gani ukaamua kutoa ngoma 4 mfululizo kwa ajili ya kusifu mema ambayo hayati Magufuli ameyafanya kwa Tanzania?
Msaada wa Mheshimiwa Rais hayati mzee wetu JPM ni mkubwa sana, kwa sababu unaona alikuwa na support wasanii na alikuwa habagui. Kulikuwa kuna taratibu, ukipanda kwenye stage anakupa kofia. So mimi tu, walipewa wasanii wengi. So hiyo ni ishara tosha kwamba sanaa yangu na sanaa yetu kiujumla alikuwa anatuangalia. Na alikuwa anasema wasanii lazima wazingatiwe. Kama unakumbuka Dodoma tuko Chamwino, akasema wasanii wazingatiwe. Pia alikuwa amani kwa wasanii. Kama unaona pia Dodoma wakati tuko Chamwino alimwamsha Harmonize, akamwamsha Alikiba, akamwamsha Diamond, akamwambia mwe kitu kimoja. So you can tell kwamba alikuwa anatujali na anatujua. Kuongelea kuhusu mimi nilijaribu kuangalia kwa vitu alivyovifanya. Nikaona nikisema niongee tu kimoja siwezi kumaliza. Nikafanya nyimbo zaidi ya, nikafanya Magufuli Jembe, nikafanya Waya,
Kwenye afya, kilimo, asante. Umecheza kama Ngolo Kante. Standard.
nikafanya nyingine pia ya Tetema,
Wanatetema, oh wanatetema, wapinzani tetema, oh wanatetema.
nikafanya Tunawaburuza pia.
Tunawaburuza.
Kwa mimi ndo msanii pekee ambaye nilitoa nyimbo za kampeni 4. Ilikuwa kama EP ya CCM ya kuongea tu mazuri ambayo amefanya Mheshimiwa Rais. Kwa unaweza ukaona kwamba sio tu saizi kwamba nimekuwa msanii wa kwanza kuimba wimbo wa maombolezo akasema Rayvanny amewahi kuimba na, lakini mimi ndio nilikuwa msanii pekee ambaye nimeimba nyimbo nyingi za kumsifu mheshimiwa kwa vitu alivyovifanya. Kizuri hakijifichi. Kizuri unaweza ukakiona tu. Wengi wanasemaga ukifa ndo utasifiwa, ukiwa hai usifiwe, lakini unaweza kuona kwamba sifa tulikuwa tunazitoa toka yupo, na alikuwa anajua kwamba sisi tunamsupport na tunasifia kile kitu anachokifanya. Kizuri hakijifichi. Unaona masoko, unaona barabara, unaona ndege, unaona viwanda, unaona miradi. Kwa vitu vyote havijifichi, yani unaviona. Na naamini ilikuwa ni somo, lilikuwa ni darasa pia. Kwa mimi naona sina shaka pia moyoni mwangu kwa mamangu Mama Samia, kwa sababu unavyoviona alivyokuwa anavifanya JPM, yeye alikuwa ni makamu. Maana anajua the whole plan, nini alikuwa amepanga, nini ilikuwa ni goals. Kwa katika swala kulizitimiza na kuziongezea pia nguvu, naamini ana whole frame, ana picture nzima ya kwamba taifa letu litaenda sehemu gani.
Nataka tuwakumbushe kidogo Tanzania. Kipindi kile cha kampeni umenikumbusha hapo ulipewa kofia na ulimletea Mheshimiwa Rais hayati Magufuli zawadi ya ndizi, mkungu wa ndizi. Ulileta kwenye stage ukacheza naye pale nyimbo yako hivi na hivi.
Nataka nikukumbushe moment. Alafu pia kwenye kofia pia hapo hapo, wewe kila mmoja kuwa na style yake ya kuitambulisha kofia yake. Tulimuona Diamond aliweka kwenye kabati lake, wewe ukapiga picha kwenye kitanda kama kwa pose lile. Moment yote hiyo kuanzia kwenye kofia hadi ile zawadi pale kwenye stage ilikuwaje?
Kwanza ilikuwa na utofauti. Kofia ya kwanza aliopewa Diamond aliitwa akaifuata. Lakini kofia ya Harmonize nakumbuka pia alienda aliifuata. Alikiba pia aliifuata. Lakini tulivyokuwa Mbeya kwa mara ya kwanza kofia mheshimiwa aliileta. Yaani alikuja nayo akatoka kwenye stage akaja nayo hadi pale. Ndio maana nikasema hii ni kofia ya kwanza kitofauti ambayo baada ya hapo pia aliileta kwa Lavalava, akaileta kwa nani, lakini kofia ya kwanza kuileta mwenyewe nilikuwa nashangaa kwa sababu mimi nilikuwa kwanza sikujua kama anakuja. Kwa sababu most of the time nilikuwa na perform nikiwa na vibe, mara nafumba macho, mara naenda huku naenda, sikutegemea kaja kumuona kashafika na yuko na kofia. Ndio maana nika kneel down pale akanivalisha, tukacheza wote. Lakini pia nikawa nimemwandalia zawadi kwa sababu Mbeya kuna mazao mengi. Kuna mazao mengi. Nikaona kwamba kuwawakilisha wakulima walioko Mbeya ambao wana support jitihada zake na vitu anavyofanya, nikasema hii zawadi itaenda kuwawakilisha watu wote. Kwa nikampa mkungu wa ndizi na nashukuru Mungu aliupokea pale stejini. So hizo ni moment ambazo nikizikumbuka naona kabisa kwamba tunastahili kumwimbia siku zote, tunastahili kumkumbuka siku zote na kumpa heshima yake kitofauti kabisa. Yeah. Nuru imepotea mbele ya tuoni giza, kila kona machozi masikitiko.
Lakini pia ukiachana na hivyo, tukizungumzia sanaa kwa ujumla, wasanii huwa wanaingiza pesa kupitia muziki na ni kupitia njia tofauti tofauti. Kuna kupitia shows, kuna kupitia digital platforms, kuna caller tunes na njia zingine nyingi. Sasa tukizungumzia kwenye upande wa caller tunes, kabla hayati Magufuli hajawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, wasanii walikuwa wakikatwa 50% kwenye upande wa caller tunes. Na baada ya hayati Magufuli kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, kupitia Wizara ya Sanaa, wasanii walipunguziwa percent na wakawa wanakatwa pasenti 30 tu, ambapo wao walikuwa wanachukua pasenti 70 za mauzo ya kwenye upande wa caller tunes. Na tupo na Rayvanny ambaye ni moja kati ya wasanii ambao wameingiza pesa nyingi sana kupitia caller tunes kwa kipindi hichi ambapo rais wa awamu ya 5 hayati Dr. John Pombe Magufuli alikuwepo madarakani. Na hivyo basi tunaye Rayvanny ambaye pia ameelezea jinsi gani amefaidika yeye kama msanii katika kipindi cha uhai wa hayati Dr. John Pombe Magufuli alipokuwa madarakani.
Naona mambo yalikuwa yanaenda kuwa mazuri zaidi kwa sababu vitu vilivyokuwepo mwanzo na ambavyo vilikuwa vinaendelea kulikuwa kunaendelea tunaenda njia nzuri, kwa sababu tulikuwa tunakaa vikao mara kwa mara na viongozi kuweza kudiscuss ni jinsi gani tunaweza tukapata hela zetu za miito, mambo ya mirabaa na nini. Kwa niweza kusema kwamba kafanya vitu vingi vikubwa vizuri. Kama kwa wasanii sisi kutoka hiyo asilimia 50 mpaka kushuka sasa ilikuwa inaenda kushuka pia. Nilikuwa nasema wasanii pia lazima tuangalie kazi zao. Pia tulikuwa tunaongelea swala la kupata venue, kitu ambacho pia tulikuwa tunakidiscuss, swala pia la kusimamiwa kutoa zile pirates, kazi zetu kuibiwa. So naona mkakati ulikuwa ni mzuri sana tulikuwa tunaenda. Mimi naamini hakijaharibika kitu. Naamini mama yetu pia atatushika mkono kwa sababu pia naye ni mtu ambaye anapenda sana na tunapokuwa na events zetu vitu vyetu anakuja anatusupport. Kwa mimi naamini bado tuko kwenye mikono salama ya.
Okay, sasa tukiachana na yote hayo, tumezoea Afrika kama Afrika, ni wamoja, na tumeshuhudia nchi mbalimbali Afrika zikipitia changamoto na matatizo tofauti tofauti, lakini Nigeria ni moja kati ya nchi ambazo hapa katikati mwaka jana zilipitia mambo mengi ya kikatili, sijui unaelewa. Kuwa kuna hashtag nyingi sana za #EndSARS, ambapo polisi wa Nigeria walikuwa wakiwaonea au wakileta uonevu kwa raia wa Nigeria, lakini wakiwatreat kikatili na vitu kama hivyo. Kwa hivyo tuliona nchi nyingi sana zikisimama pamoja na nchi nyingi za Afrika, by the way, zikisimama pamoja na Nigeria na kupinga ukatili ambao ulikuwa unaendelea Nigeria kwa kuweka #EndSARS, wakiwemo wasanii wa Tanzania. Yeah?
Lakini kipindi hichi Tanzania tunapitia magumu, tunapitia wakati mgumu sana baada ya kumpoteza mpendwa wetu, rais wetu, shujaa wetu ambaye ameleta maendeleo makubwa sana Tanzania, hayati Dr. John Pombe Magufuli. Na tumeona wasanii wengi kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Congo wakisimama pamoja na sisi wa Tanzania na kuonyesha ushirikiano wao katika kipindi hichi cha maombolezo ambapo taifa inapitia. Lakini kwa upande wa Nigeria, it's sad to say hatujaona msanii hata mmoja akitoa hata pole tu kwa Watanzania baada ya kumpoteza Rais Magufuli. Sio kama tunalalamika, lakini imekuwa ni jambo ambalo wengi wanalizungumzia mitandaoni kwamba sasa Afrika tuna unite vipi kama hata kipindi cha maombolezo kama hivi hatuoni wenzetu Nigeria wakisimama na sisi, let's say kama sisi tulivyosimama nao kipindi wao wanapitia matatizo. Ila leo tupo na Rayvanny ambaye ana wasanii wengi Nigeria ambao ni washikaji zake, wanafahamiana and probably kwa upande wake anaweza pia akazungumzia kuhusiana na hili, lakini pia ni miongoni mwa wasanii ambao walionyesha kuguswa na mambo au matukio na ukatili ambao ulikuwa unaendelea Nigeria kipindi kile. Ila kwa sasa hivi unajisikiaje kutokuona wasanii wenzako wa Nigeria hawakupi pole kwa kufiwa au kwa kumpoteza rais wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli?
Cha kwanza ambacho mimi ningesema hapo, kitu cha msingi tumuombee baba yetu. Mungu amlaze mahali pema peponi. Limetukuta sisi. Limetukuta sisi, limetufesi sisi. Mtu kutupa pole au kutuambia poleni ni uungwana wake. Lakini akisema au asiposema haitubadilishi kitu chochote. Baba yetu ameenda na sisi inabidi tumuombee. Wanaweza kawa huko aliko wanahuzunika, au wanaweza kawa wanafurahi, au kuna mtu mwingine anaona kuposti sio tamaduni yake, au mwingine hajataka, ila haikumaanishi kwamba utengeneze chuki au mchukie mtu. Kifo ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kuposti na kuonyesha umeguswa ni uungwana wako, so uigize. Wakiamua waposti ili kutuigizia sisi kama nao wamehuzunika afu hawajahuzunika, ni mara mia wasingeposti. Kwa upande wangu mimi naona kama tumuombe baba yetu, hiyo ndio swala msingi. Kwanza kumtafuta nani ameposti, nani hajaposti, nani ametuambia pole na no. Itakutengenezea mazingira hata kesho na kesho kutwa wao wapate tatizo ambalo wewe ungeweza kuwasaidia, utaona wao hawakufanya, sisi tutafanya, ndio mwanzo wa vita. Kwa hiyo mimi naamini kwamba wanajua kinachoendelea na wanajua kipi kinachotakiwa kufanya. Kwa kilichobakia sasa ni uungwana wao tu, wao wenyewe kwamba watafanya kitu gani, lakini sisi hatuwezi kukaa eti tukawaangalia wao wamefanya au hawajafanya. Sidhani kama ni muda sahihi wa kwanza kumfikiria nani katuambia pole nani hajatuambia. Tuangalie swala ni la kwetu, limetukuta, tumwombee mzee wetu, hicho ndo cha msingi.
Na jembe letu kuacha mabarabara, mahospitali, wananchi ulivyowajali, masikini wakilali, Magufuli.
Rest in peace, Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Nalifuta chozi kushoto, kulia latiririka, maumivu moyo wa moto, nafsi yatatarika, vilio wakubwa watoto, yowe zinasikika.
Refresh.